Na kwenye hii video nataka uelewe kwamba kama kuna kitu nataka ujifunze kwenye kuanzia hapa kuendelea mbele ni kwamba ukishamwelewa mteja wako na ukaelewa brand unayotaka utengeneze, ukaelewa hii idea kwamba okay, nataka nitengeneze brand fulani, nataka nitengeneze biashara fulani kubwa na nitumie mitandao kupata wateja. Ni muhimu sana utengeneze material ambazo zitawa attract wale wateja ambao tunataka waje. Kwa sababu kama mteja akiwa anatoka kule ni mteja wa baridi baridi, na tulishataja makundi haya tofauti ya wateja. Kuna wale wateja ambao hawajui kabisa kuhusu biashara yako, wako huko, tunataka tuwajue. Lakini kuna wale wateja ambao wanajua kuhusu bidhaa yako, kuhusu biashara yako unayouza. Lakini pia kuna wale wateja ambao wanataka sasa kununua, na kuna wateja ambao wameshanunua, na kuna wateja ambao wamesharudi kununua. Hao ni makundi matano tofauti ya wateja. Na ili tumhudumie vizuri huyu mteja, ili tumpate vizuri, kwa sababu kuanzia hapa tushamjua huyu mteja, tushajua jinsi tutakavyompata. Tushajua huyu mteja, tushajua ni mtu wa aina gani, tushajua brand yetu itakuwaje, tushajua mteja wetu, competitor wetu anafanya kazi vipi mpaka hapa. Kama unaangalia hizi video kwa consecutively au kwenye order ambayo tumeziweka, ushatambua sasa tayari ni mteja wako ni mtu wa aina gani, competitor wako anamhudumia mteja gani, na ukimhudumia mteja umtarget vipi, ufanye vipi, vitu kama hizo. Lakini brand yako wewe inatoa huduma gani? Kwa sababu kuwa na brand is not just about kuwa na brand. Kuwa na brand ni kwamba hiyo brand yako inafanya essence yake, unawasaidia watu kama ulivyosema unawasaidia, unafanya biashara kama jinsi ulivyosema unafanya. So kwenye hii video nataka nikuintroduce kwenye hatua kubwa ya pili ambayo ni muhimu sana. Sasa hii video nataka iwe moja, nataka nisifupishe kwamba vipande vipande. Vipo vitu muhimu vitatu vya kufanya katika hii hatua, lakini nataka vyote tuviongelee ndani ya hii video. Okay? Sasa hii ni hatua ya pili kabla haujaanza kutengeneza pesa, which by the way unaweza ukatengeneza pesa hata ukiwa kwenye hatua ya kwanza kule, inawezekana. Lakini kama ukifanya hivi vitu kadri tulivyovifanya, tulivyovisema, itakurahisishia wewe katika kutengeneza biashara yako mtandaoni na kuchaji bei kubwa kwa huduma zako. Lakini itakusaidia pia kuwa na wateja ambao ni wa kudumu, wa kuendelea, ambao kwa sababu utakuwa ushawaelewa vizuri wateja wako, utakuwa na wateja wa kudumu ambao utaenda nao wale wateja forever. Kumbuka essence yetu ni tuweze kupata wateja kiurahisi, na ili tumpate mteja kiurahisi lazima tumuelewe vizuri, na ili tumuelewe vizuri tushajua lazima tutengeneze biashara yetu mtandaoni vizuri, tuielewe brand yetu, lakini pia tumuelewe mteja wetu vizuri, tumfanyie customer analysis, lakini pia tuelewe competitor wetu anafanya vipi. Sasa hii hatua ni kwamba tushavielewa vitu tunavyoenda kufanya. Kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni ili tuwapate wale wateja, wateja lazima wajue kwamba sisi tuna exist. Lazima wajue. Yaani ni ujinga kama tushamuelewa mteja wetu ni wa aina gani, tushajua competitor wetu anampata mteja na tunaweza na sisi tukampata, alafu sisi hatufanyi jitihada kutaka mteja wetu atufuate. Kwa sababu kama ni unafanya biashara mtandaoni, wateja ndio watakufuata. Unaweza ukarusha tangazo kadri unavyotaka, ila kama wateja hawakutafuti, basi unapoteza muda. Okay? Sasa ili kuondoa hiyo, hii sasa session ndio itakuelezea sasa vitu vya kufanya kuwapata wateja. Okay? Now, tashare na wewe screen hapa. Na nitaomba sana sana kama utaweza kama ukiwa na maswali, ulete maswali yako, nitafurahi sana kujibu maswali. Yeah. Now, hii stage mimi naita professionalization stage. Okay? Ngoja niweke hapa niitenge. Professionalization stage. Kwa nini naita professionalization stage? Intention ya hii stage ni kukuposition wewe, okay?
Position wewe kama thought leader, kama mtu ambaye anaelewa ile biashara au anaelewa changamoto ya mteja kuliko watu wengine wote kwenye soko. Okay? Ndo intention yetu hii. Kwa sababu watu wote ambao mimi ninawaadmire kwenye maisha, watu wote ambao natamani nifanye kazi kama wao au nifanye niwe na biashara kama zao, ni watu ambao hata ambao unawafahamu wewe kama Gary Vee, kina Momozi, Russell, wote ambao madaktari, sijui kama wewe ni daktari, daktari yote unayemfahamu mkubwa labda mtandaoni, unamfahamu kwa sababu yeye ni thought leader, ni mtu ambaye mawazo yake watu akitaka kuongea watu wanamsikiliza kwa sababu anaelewa vizuri, anaelewa vizuri mchezo. Sasa ili uelewe vizuri mchezo lazima uwe na uelewa wa huo mchezo obviously. Sasa ili ujitengeneze wewe kuwa thought leader au ili uwe thought leader, lazima hizi vitu vitatu ni muhimu kuvifanya, which ndio vitu tunavyoongelea kwenye hii video. Okay? Cha kwanza, get yourself deep understanding au knowledge on kwenye hiyo field yako. Okay? Mbona na typing error? Okay? Lakini nitaiacha hivyo hivyo. Unabidi ujipatie deep understanding ya hiyo sekta yako. Uelewe, upate knowledge ya kutosha kuhusu hicho kitu ambacho unawaletea wateja wako, uelewe vizuri. Okay? Sasa hii mimi naita kujipa PhD. Yaani kwamba uwe na uelewa kwenye kitu fulani, uwe na uelewa vizuri sana. Yaani kwa mfano ukikutana na mtu ambaye ni mvuvi, unataka kufundisha uvuvi, ungetamani ufundishwe na mtu ambaye kweli anaelewa uvuvi, au ungetaka kumwajiri mvuvi au akusaidie kwenye project yako ya kiuvuvi uvuvi, ungetamani mtu ambaye anaelewa kweli uvuvi. Sio tu mtu umempata pale unasema njoo. Ah, unajua samaki? Ndio nafahamu, napenda samaki. Ah, njoo. Hamna. Sio hivyo. Kwa hiyo hii hatua ni muhimu sana. Na naomba sana hii hatua usichukulie easy, kwa sababu unajua watu wengi tukishapata degree tunahisi kwamba tayari vitu vimekaa kichwani, tunaweza tukaenda huko tukasaidia watu. Hamna. Unabidi ukae chini ujue, okay, wateja wangu wangetamani kujifunza nini kuhusu hichi kitu. Okay? Na ukikielewa vizuri kile kitu itakusaidia sana kujua pia wateja wako vitu gani ukiwafundisha wataviona ni vizuri, watavifurahia au hapo naongelea sasa kwa nyinyi ambao mnatoa huduma ya information, ile information info products tunasema. Okay? Lakini pia kama unauza bidhaa, ile bidhaa yako inabidi uielewe vizuri. Uelewe inamsaidiaje mteja wako. Okay? Lakini ukiachana na jinsi kuelewa jinsi itakavyomsaidia mteja wako, pia inabidi uelewe kwamba yule mteja wako ni taarifa gani angependa kuzijua, kuzifahamu kuhusu hii bidhaa. Sasa hivyo vitu vyote ukivikusanya kichwani mwako, mteja wako akiwa anataka kujiuliza hivi ni nani anaelewa sana kuhusu hichi kitu. Kwa mfano, mimi nikitaka kujifunza zaidi kuhusu labda jinsi ya kutumia MacBook, natafuta watu ambao wanaongelea sana MacBook, wanaelewa MacBook vizuri. Sio tu kisa mtu ana MacBook basi anaelewa MacBook. Naweza nikamuuliza maswali mawili nikaona ana bahaba, najua hajui sana, hajui kuhusu MacBook. Kwa hiyo kama ninataka mtu wa kunipa labda kunipa mafunzo ya jinsi ya kutumia MacBook vizuri, which by the way yapo, kuna mtu huko online anafundisha mtu namna ya kutumia MacBook vizuri. Kwa hiyo ujuzi wote ulionao unaweza ukaja ukauza. Lakini sasa kama wewe upo kwenye sekta ya afya, labda upo kwenye sekta ya lishe, au upo una biashara yoyote unayotaka kufanya, lazima uwe na ujuzi mzuri sana kuhusu hii changamoto unayowatatulia wateja, lakini pia elimu yote ambayo unahitaji kuhusu iliyopo around hiyo changamoto yako wewe na wateja. Okay? Kwa hiyo kama unawasaidia watu kuhusu na labda kwa mfano afya ya kinywa, inabidi hata kama ulisoma kuhusu afya ya kinywa, ni vizuri sana ukirudi tena shuleni kujifunza, sio shuleni of course. Ndio maana tuna hizi simu. Okay? Una simu, una laptop, kama una vitabu, unajifunza zaidi kuhusu hichi kitu. Hapo sasa unapata excuse ya kununua vitabu, unapata excuse ya kusoma zaidi, unapata excuse ya kukaa pembeni mwenyewe kuwa unajifunza zaidi ili uweze kuwasaidia wateja zaidi, kwa sababu wateja wanahitaji uelewa, wanahitaji pia elimu zaidi kuhusu kitu ambacho wanakifanya. Okay? Na hii ndio hatua ya kwanza. Tutaongelea hii hatua.
Hatua ya pili ni kutengeneza content, kutengeneza sanaa. Mimi naita sanaa yako. Kwa nini? Kwa sababu sanaa ina sehemu kuu mbili, na fani na maudhui. Maudhui ndo muonekano wa hii ni uongo, lakini muonekano wa ndani wa kazi ya fasihi ambao huwezi kuona kwa macho. Okay? Alafu fani ni kifaa kinachobeba yale maudhui. Kwa hiyo kama ni video, kama ni maandishi, kama ni maneno, kama ni nini, hiyo yote itadetermine pia. Sasa fani au structure ya ile content yako inatokana na kule tulivyojifunza kuhusu wateja wako. Tulitambua okay, wateja wako wana spend sana mtandao wapi, wana spend muda mtandao gani. Tukishatambua hili tutajua okay, huyu wateja wangu wanafaa kupata content za aina fulani. Kwa hiyo kama unataka wateja, kama umeshagundua wateja wako sana wako Twitter, utajifunza, utabidi ujifunze kidogo uandishi, alafu pia uwe na information za kutosha, knowledge ya kutosha ya kuandika ili uattract wateja wako, okay? Kwa kutumia hiyo content. Lakini kama wateja wako wanashinda Instagram, unatengeneza video. Unatumia hii taarifa, unatengeneza videos na nini, una kitu cha kuwafundisha. Lakini pia uwepo wako kwenye social media. Okay? Hapa ndo tutaongelea mambo ya jinsi ya kuoptimize social media zako, jinsi ya kufanya nini. Lakini pia hapa tutaongelea jinsi ya kutengeneza content. Alafu hapa tutaongelea jinsi ya kujielimisha zaidi. Okay? Hii introduction ilikuwa ni ndefu ya dakika 11. Sasa nataka tuelewe, sasa tuingie ndani, tuzame. Hii video inaweza ikawa slow, taomba univumilie sababu sitaki niende haraka ili nisije nikakuharibia. Okay? Na tuanze na hii PhD unayojipatia. Hii PhD unayojipatia, okay? Kama ni biashara unayotaka kuifanya. By the way, hii ni nini nilikuwa nawafundishia watu, kwa hiyo nazitumia vile vile kwa ajili ya kufundishia pia. Okay? Sasa hii PhD unayojipatia kunahitaji vitu kadha wa kadha uvifahamu. Cha kwanza, utambue niche yako. Niche ni nini? Niche ni tukishaelewa uelewa ulionao, elimu ulionayo na ndoto yako na jinsi unavyotaka vitu viende. Utaelewa ni sekta gani wewe utakuwa. Je, utakuwa kwenye kama ni daktari, je, utakuwa daktari wa meno? Kwa hiyo ina maana unatafuta watu ambao wana changamoto ya meno meno, unataka watatulie. Okay? Hilo kundi la hao watu, hiyo ni niche, kwa sababu ndani ya hiyo niche kuna dawa, kuna watu wanauza dawa ya meno, kuna watu wanauza mouthwash, kuna watu wanauza zile za kuna nini zile za kufloss zile. Many my dentists wana floss. Nimekumbuka hilo neno, waga napenda kusikiliza nyimbo ya Eminem. Okay? Kwa hiyo hiyo niche ni muhimu sana kwa sababu watu waga wananunua kila siku bidhaa, kila siku ya Mungu wananunua bidhaa repeatedly kutokana na kwamba kuna sekta specific ya maisha yao wanataka watatue hiyo changamoto. Wasiponunua dawa ya meno kila siku watanuka midomo. Na pia afya ya kinywa ni muhimu. Hivi unajua kwamba usipopiga mswaki vizuri, sisemi kuongelea, siongelei kutumia dawa ya meno hapa, kusafisha kinywa vizuri. Usiposafisha kinywa vizuri, ule uchafu unaweza ukakusababisha pia changamoto za akili na ukafa mapema kutokana na kwamba germs nyingi zitakaa mdomoni na vitu kama hizo. Okay? Sasa hivyo vitu ili uvielewe lazima uzame ndani, ushajua okay, nataka nijifunze zaidi hichi kitu. Kwa hiyo utaelewa interest za hiyo sekta yako, utachagua specific sehemu specific ambayo ile brand yako ita target. Okay? Sehemu specific ambayo brand yako ita target. Utafanya research, utafanya utafiti wa ile wa wateja wako, research ya market. Utaangalia market dynamics za sasa hivi, watu wanaofanya kazi kama wewe wanafanyaje na vitu kama hizo. Sasa hivi vitu pia tulivikusanya kule wakati tunafanya customer research, okay? Lakini tutaongelea mambo ya niche hivi punde. Lakini nataka tuongelee, ujue kabisa kwamba hiyo ni muhimu sana kwenye kujipa PhD, kwa sababu sio ile PhD kabisa ya kwenda kutafuta PhD. Of course ukifanya hivyo ni sawa, lakini kama una biashara yako, unatengeneza biashara yako binafsi, utafanya hivyo, okay? Hiyo ya kwanza, hatua ya kwanza. Hatua ya pili, uta set objectives za kujifunza kwamba okay, nataka nijifunze afya ya kinywa.
Labda natoa mfano wa afya ya kinywa sasa. Nataka nijifunze zaidi kuhusu hichi kitu, okay? Nijifunze nini zaidi? Nijifunze nini zaidi? Sasa objectives zako za kujifunza. Cha kwanza utaangalia knowledge goals. Okay? Una mpango wa kujua nini. Alafu utaenda utatafuta hizo taarifa, utaanza kujifunza zaidi. Kama ni video, kama ni masomo, kama ni mentor, kama ni sijui ni nani, utajifunza zaidi hicho kitu kutokana na objectives ambazo tayari usha set. Okay? Sasa hii inaweza ikahusisha industry skill, industry specific knowledge, kama vile knowledge zinazohusu hiyo niche yako, au technical skills, au marketing techniques za kutangaza biashara yako, which hizi ndio tunachofanya hapa. Nipo ndo kilichonileta, okay? Na ninashukuru sana kwa wewe kuwepo hapa. It means a lot to me. Ninafurahi sana kwamba wewe upo hapa unaangalia hii video. Ninafurahi sana. Lakini pia kuna technical skills. Kwa mfano, technical skills ni kama vile, kwa mfano tuseme kama tulikuwa tunaongelea afya ya kinywa, unajifunza labda namna ya sio utakuwa unasafisha meno ya watu, sijui kama utataka sasa kuwa hands on, labda una kliniki yako watu wanaenda unasafisha meno. Hapo tushaenda kwenye extremes kule. Kwa sababu tunaanziaga hapa kwenye kutoa, kuwa na ideas na kutoa taarifa, kuinform, kutoa huduma ya kuelimisha. Hiyo ndio bidhaa ya kwanza. Lakini pia unaweza ukaenda kwenye extremes na kutoa huduma za kuwafanyia watu. Kama ni unasaidia watu kujifungua, unawasaidia kujifungua. Kwa hiyo either unaweza ukawaelimisha, ukawapa knowledge ile, ukawauzia knowledge ya kwanza, au ukatafuta bidhaa ya kuwauzia, au ukawafanyia vitu. So hivyo vitu tutaviongelea hivi punde na hisi. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya technical skills. Lakini pia kwa mfano unaweza kati ya technical skills nyingine ambazo unaweza ukakusanya, kama tuseme wewe mdili na mambo ya afya ya meno, tuseme unaweza ukaongelea labda namna ya kutengeneza labda dawa ya meno kutokana sijui na mkaa. Kuna wale watu ambao wanatengeneza mkaa sijui dawa ya meno na sijui kutumia kijiti. Hivyo vitu ni more technical, kwa sababu akikosea unajikuta kajitoboa huko kwenye mtu anataka ajue vizuri. So hii naitumia kama sample, lakini nikupe mfano ambao ni specific. Nina client wangu mmoja, yeye alikuwa na kampuni ya suti. Ana kampuni ya suti, anauza suti. Kwa hiyo ilibidi ajifunze cherehani jinsi ya kushona shona kidogo, lakini ilikuwa sio lazima pia. Angeweza kuajiri mtu wa kushona. Sasa technical skill nyingine pia ambayo alibidi ajifunze ni suti, ni aina za suti, na suti zina kwenye kola. Ushakuona suti hapa kwenye kola imekuwaje, sijui kuna kwa nini inakaa kidude hapa, kwa nini sijui ni. Hizo zote ni ujuzi ambao kidogo namna ya kudesign hiyo suti. Hivyo ni vitu ambavyo ni vinakuhitaji wewe uingie sasa uwe more technical. Okay, kwa hiyo utaangalia wewe kwenye ujuzi wako unahitaji technical skills gani, utajifunza. Hichi ndio kipindi chako, okay? Sasa utaangalia skills gani ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya mafanikio yako, na utazifanya hizo. Okay? Kwa hiyo kwa mfano kama utasema okay, kwa nature ya wateja wangu utabidi nitengeneze content, unabidi ujifunze namna ya kutengeneza content. Okay? Labda jinsi ya kutengeneza content, jinsi ya kuandika. Okay? Kwa hiyo ndio hivyo. Kisha toka hapo tutengeneza curriculum. Tengeneza curriculum yako mwenyewe, alafu tutafuta resources, tutafuta vitabu, tutafuta course online kama zipo, labda webinar kama zipo unaweza ukasoma, kama ni articles, kama ni educational materials. Chochote kitu chochote unachoweza kusoma, unakaa unajifunza, unakisoma. Okay? Lakini pia unatafuta experts, watu ambao wanavielewa hivyo vitu, au ni mentor. Unaweza ukatafuta hao watu ambao ni experts kwenye field specific, kwenye hiyo sehemu ambayo unataka kujifunza zaidi, wakakusaidia, wakakuonesha namna ya kufanya. Okay? Kwa hiyo unafuata kazi zao, una engage nao kwenye social media, unawatafuta wakumentor kama wakumentor. Kwa mfano kama unahitaji huduma au unahitaji mentorship kwenye kuitangaza biashara yako, mimi nitakusaidia, nitakuwa consult, utakuwa unani consult. Na kama unahitaji hiyo, link ipo kwenye description.
Utajaza taarifa zako, then nitakutumia baadhi ya vitu vizuri sana. Okay? Lakini pia utatengeneza ratiba yako ya kujifunza. Unatengeneza ratiba yako ya kujifunza. Unatengeneza ratiba yako ya kujifunza, muda ambao unajifunza masaa fulani mpaka masaa fulani unakuwa unajifunza. Lakini pia kama unahitaji practical application ya kitu, unaingia unajifunza zaidi kuhusu hicho kitu. Lakini pia una connect na watu wengine ambao wanafanya kama wewe. Okay? Una connect na watu ambao wanafanya kama wewe. Kwa hiyo watu ambao kwa mfano kuna makundi online ambao wanafanya biashara ambayo unataka kuifanya, unaenda unatafuta hayo makundi, unajiunga, unaona wanavyofanya wao, una follow watu online ambao wanafanya kama unavyofanya wewe. Hivyo hivyo ndo utakavyopeleka brand yako mbele hivyo. Lakini pia hatua ya sita ni unaweza ukadocument, uka share safari yako. Kwa mfano kama umeanzisha biashara, unaweza ukashare online kwamba nimeanzisha biashara fulani, unataka ushare hiyo safari ya biashara yako. Okay? Una share ile safari ya biashara yako. Hiyo unaweza ukafanya kwa kutengeneza zile blogs au videos, au ukawa unatengeneza una share zile story yako. Kwa mfano Twitter pale unaweza ukaandika leo nimefanya nini, jana nilifanya nini na vitu kama hizo. Hiyo vitu vyote vitawasaidia watu, wateja wako waone kwamba kweli wewe unatengeneza kitu ambacho kinaenda kuwasaidia wao. Kwa hiyo kuna potential kubwa sana watakutafuta pia. Kwa hiyo hiyo ni muhimu sana. Lakini pia unatengeneza case study au unatafuta case study. Okay? Which by the way, wale watu ambao tunafanya kazi pamoja, mimi tunatengeneza case study pamoja. So in case ukitaka kuhusika kwenye case study zangu, itakuwa vizuri sana kama ukijiunga. Link ipo kwenye description nimekuwekea. Kwa hiyo yeah, lakini pia utakuwa una kila siku unawasikiza wateja wako, unajifunza zaidi, unawasikiza wateja wako, unajifunza zaidi, unasikiza wateja wako, unajifunza zaidi. Ehe. Ukishatoka hapo unaonesha sasa ule ujuzi wako. Unaonesha ule ujuzi wako. Unaweza ukaja mtandaoni ukatengeneza labda content. Sasa hapa ndo umepata content za kutengeneza. Mtu atakuuliza, mtu ataniuliza, content nitatengeneza content za aina gani? Yaani ushajifunza vitu vyote hivi ambavyo tumeviongelea. Kweli huna content za kufanya? Yaani kinachobaki hapo ni wewe kuchukua kamera au simu, kutengeneza video ukielezea watu hicho kitu ulichojifunza. Na ili sasa mtu atasema kwamba mimi naona aibu kutengeneza content. Nataka nikwambie kwamba mfikirie mteja wako. Usimfikirie mtu anayefanya kama wewe. Usimfikirie competitor wako. Competitor wako huyo achana naye, huyo ni fara. Wewe hapo, wewe mfikirie mteja wako. Ile taarifa unayotengeneza mteja wako ataifurahia vipi? Mteja wako anaitaka kiasi gani? Yaani kwa jinsi ambavyo mteja anavyoitaka, hiyo ikupe motivation tu ya kutengeneza hiyo content. Kwa sababu ukianza kufundisha, kwa mfano kutengeneza online course online, kutengeneza content online, kutengeneza sijui mafunzo online, kutengeneza chochote kile ambacho unafanya online, kinamsaidia sana sana, umekitengeneza ili kimsaidie yule mtu ambaye ana changamoto. Akipata uelewa zaidi, atakuja ataanza kufanyia kazi hiyo changamoto yake, na atakapopata vikwazo atakufuata wewe, na ikishatokea amekufuata wewe ataanza kuuliza, nimepata changamoto fulani. Sasa pale ndio unaweza kuanza kutengeneza na wewe bidhaa ambazo ni specific kwa ajili ya kutatua hiyo changamoto. Kwa hiyo bidhaa yako ya kwanza ni ule ujuzi unaoujua, hiyo ndio bidhaa ya kwanza unayouza. Bidhaa ya pili ni wateja wako wakishapata uelewa sasa wa hiyo kitu, alafu wakarudi, ndio unawatengenezea pia bidhaa sasa za kuwatatulia pia hiyo changamoto. Watakuwa willing kununua kwa sababu tayari wanajua unaelewa hiyo changamoto yao, okay? Lakini sasa hapa nataka niongezee kwamba kurahisisha mambo pale ambapo tunakuwa tunatengeneza biashara, waga tunaangalia life cycle nzima ya mteja wetu, kwamba muda wote ambao huyu mteja wetu ana deal na hii changamoto, hii changamoto yote anayo deal nayo, kuanzia pale atakapoelewa namna ya kutatua ile changamoto. Akishaelewa, je, atakutana na changamoto gani nyingine? Na akishaelewa tena, akishatatua hiyo changamoto, atakutana tena na changamoto gani nyingine? Kwa hiyo tunatengeneza solutions kuanzia kwenye taarifa kwenda kwenye changamoto atakayokutana nayo, tunatengeneza tena solution ya hiyo changamoto. Kwa hiyo Kila changamoto atakayokutana nayo tunaijua kwanza kabla hata mteja hajaijua, alafu tunamtengenezea suluhu za hayo matatizo yote. Okay? Kwa hiyo tutumie mfano wa hiyo biashara yetu tuseme ya afya ya kinywa. Okay? Tukishajua kwamba okay, ameshajifunza namna ya kutunza afya yake ya kinywa huyu mteja wetu, je, anahitaji nini sasa? Ameshaelewa sasa namna ya kutunza afya ya kinywa. Okay, kinachofuata ni nini? Inabidi aelewe namna ya kusafisha kinywa. Atahitaji vifaa vya kusafishia kinywa. Labda hapo sasa ndo tunakuja na bidhaa ya kuuza, ya kumuuzia huyu, kwamba ashaelewa sasa umuhimu wa kusafisha kinywa. Sasa tunamletea bidhaa sasa za kusafishia kinywa. Kwa hiyo kutakuwa na probability kubwa ya huyo mteja kununua kwetu sisi kuliko kwenda dukani kununua kwingine, kwa sababu lengo letu ni tutengeneze pesa kutokana na ujuzi tulionao. Kwa hiyo tunatengeneza kwa kumfundisha, lakini pia kwa kumuuzia solutions za kila changamoto atakayokutana nayo. So nitaka niongezee hicho kitu. Okay? Lakini pia unaweza ukaenda maeneo ukawa unaongea, unafanya public speaking tunaita. Kwa hiyo public speaking ni muhimu sana. Ukifanya hiyo ndio hiyo sasa umekuwa una hiyo sasa itakuongezea umaarufu, itakuongezea itakufanya ujulikane. Ukitaka kwenda ndani zaidi ndio utaenda huko sasa, utasema okay, sasa nataka nipate PhD kwenye kitu, au nisome nipate certificate kwenye kitu, au nifanye sijui nini kwenye kitu. Kama sasa umeenda deep sasa ndani. Okay? Au sasa hapa watu watajiuliza, PhD waga ni ya nini? PhD ni ya maprofesa. Profesa ambaye yani anajua kitu sana kiasi kwamba watu wengine wanamuuliza kuhusu kitu, sasa anataka aende adive ndani deep afanye. Kwa hiyo hiyo ndo jinsi hiyo ndo hatua ya kwanza, kujipatia PhD. Unajipatiaje PhD ya kwenye hicho kitu chako au kwenye hiyo sekta yako au kwenye biashara yako? Ndo hii. Mimi naita hivi jamani, hii sio PhD ile ya kwenda chuoni huko kusoma kupata PhD. Hapana, hii ni ile ya kujipatia PhD ili uweze kutengeneza biashara ambayo inatatua changamoto za watu na inawasaidia kweli hao watu na changamoto zao. Okay? Sawa. Basi twende kwenye inayofuata. Lakini usisahau kwamba nitakupatia hii template ya kutengeneza, ya kutumia kwa ajili ya kujipatia hii. Okay, ukijiunga kwenye program pia utapata hizi templates ambazo zitakuwa template ambazo ni plug and play tunasema. Okay? Ni wewe tu kukaa ukajaza ukajaza ukajaza. Lakini haya. Sasa tuongelee niche yako sasa. Niche ni kitu gani? Niche ni kutambua niche ni hatua muhimu sana katika kutengeneza, kuleta biashara yako mtandaoni. Okay? Cha kwanza itatusaidia kujua bidhaa tunayotaka kuileta, lakini pia wakati tunatengeneza personal brand, brand yetu binafsi, tunajua kabisa sisi tutakuwa tunataka tuwe noma kwenye hii sekta. Okay? Sawa. Kwa hiyo watu wote mimi niliowasoma, vitabu vyote ambavyo nimesoma kuhusu marketing, sehemu zote ambazo nimejifunza kuhusu marketing, mentorship zote ambazo nimepata kuhusu marketing, pamoja na watu wote ambao nimewasaidia kutangaza biashara zao, tumekuja kugundua kwamba ni muhimu sana kama ukiwa na niche, ukiwa na kundi specific la watu kwenye population ambalo wewe tu ndo wewe ndo unawatarget. Usitake kutarget watu wote. Yaani ni kama ukianzisha biashara afu wewe unataka watu wote wawe wateja wako, itakuwa ni changamoto. Na sio kwamba ni changamoto kwamba huwezi. Ndugu yangu, najua unaweza. Usini prove wrong. Usije ukasema ha, huyu jamaa anajifanya kwamba mimi siwezi. Hapana, unaweza. Najua nina evidence za kiroho kwa nini wewe unaweza. Okay? Lakini wakati unaanza ujue kwamba itakuwa ngumu sana kama hautakuwa na kundi fulani specific la watu unao deal nao. Kwa hiyo kama wewe ni daktari, usitake utengeneze brand yako mtandaoni kama daktari. Ah, mimi ni daktari jamani, ukiwa na ugonjwa wowote njoo nikutibu. Hapana. Of course watu wanaweza wakaja, lakini unawakosa wateja wengi sana kwa hiyo mbinu. Unawakosa wateja wengi sana kwa hiyo mbinu. Sasa ili upate wateja wengi unafanyaje? Unatafuta kundi specific la wateja wa kudeal nao. Nasema okay, mimi ni daktari, nimesoma medicine obviously. Nataka Mnapenda kwanza kumbuka kule kwenye meditation stage tulishachambua, okay? Unapenda nini? Unapenda vitu gani? Na mteja wako ni mtu wa aina gani? Na anayefanya kama wewe ni nani? Zile interest zako pamoja vipaji vyako, hobbies zako zote unaweza ukazichanganya kutengeneza brand yako nzima. Lakini ukishawaelewa vizuri wateja wako kwa kuelewa niche, ili kundi litasaidia sana kuepukana na kutengeneza biashara mtandaoni ambayo haina mwelekeo kwa kifupi. Okay? Now, sasa hatua za kutambua niche yako. Okay? Okay, hapa kwa Kiingereza tuna define niche kwamba is a specialized segment of the market for a particular kind of product or service. This specialization can include who you target, what you offer and how you offer it. Okay? Hiyo bidhaa unayouza, watu unao wa target na jinsi unavyoioffer. Sasa niches are typically characterized by having a more defined and specific audience. Niche inakuwa na defined na audience specific. Okay? Sasa the greater likelihood of building a customer loyalty inakuwa kubwa sana kama una niche. Hiyo ndo sababu kubwa sana kwa nini tunataka uwe na kundi specific la wateja. Usitake kwa mfano kama wewe ni daktari, usitake madaktari, usitake wagonjwa wote. Utapata mteja lakini atasahau kwa sababu anajua kesho una target watu wengine. Lakini kama wewe una deal naye yeye, labda afya ya kinywa au lishe ya mama na mtoto au lishe sijui ya kitu gani. Kwa mfano huyu dada yangu yeye ndo anachofanya, anataka lishe ya mama na mtoto basi. Kwa hiyo wakina baba huko watajua wanapotoa cha lishe, ila anapo focus ni kwenye lishe ya baba na mtoto. Okay? Kwa hiyo hivi vitu vyote utabidi uvielewe. Sasa hatua ya kwanza, and by the way, ukifocus kwenye niche moja unapunguza competition, kwa sababu watu wengi sana wanapenda sana kufocus kwa watu wengi sana. Kwa hiyo hii ndio sababu kubwa kwa nini nakushauri sana utengeneze biashara yako mtandaoni au brand yako, kwa sababu kama unatengeneza brand yako, kwanza wewe tayari una labda una degree au una uelewa au una skill, una ujuzi unaojua tuseme. Kama una ujuzi ambao unaujua, ukija kutengeneza brand yako plus vile vitu vyote ambavyo unaviweza na ushawatambua wateja wako, vile vitu vyote ambavyo unaviweza vinakupunguzia kazi za kufanya, kwa sababu itakupunguzia kufanya vitu ambavyo hutaki kuvifanya. Kwa hiyo mteja akija akwambia, "Ah bana, mimi sitaki bana, nipunguzie," sio, unamwambia haina shida. Unamwambia hiyo kazi siwezi kufanya. Kwa nini? Kwa sababu unaamini na unaelewa kwamba kuna wateja wengine ambao utawapata hata kama huyu mteja akikuletea changamoto. Okay? Kwa hiyo hiyo itakupunguzia competition, lakini pia itakuongezea loyalty ya wateja, lakini pia utapata specific audience ambayo ni watu wako specific, okay? Na hiyo ni muhimu sana kuliko kufuata masoko tu ya watu wote, yani unataka focus kwa watu wote, yani watu wote unataka udeal nao, hapana. Okay. Sasa hatua ya kwanza kutambua ile sekta yako au kundi lako la wateja la kudeal nao. Cha kwanza utaangalia your passions na skills zako. Je, unapenda kufanya nini? Kwa kutumia huu ujuzi ulionao unapenda kufanya nini? Au huo ujuzi ulionao ni ujuzi wa aina gani? Okay? Kwa hiyo utaangalia personal interests. Usifanye tu vitu kisa soko linataka. Fanya vitu pia ambavyo unataka kuvifanya. Sababu lengo letu sisi kwenye maisha ni tuweze kutengeneza biashara kubwa ambazo zinatuingizia pesa hata kama tumelala, lakini pia tuwe na furaha, tuwe na watu ambao maisha yetu ni yako vizuri. Okay? Sasa interest zetu, hatuwezi kutengeneza biashara ambayo hatuna interest nayo. Okay? Kwa sababu itakuwa ni changamoto kubwa sana. Of course, kuna kazi nyingi za kufanya ambazo hatutaki kuzifanya kama kutengeneza matangazo, kutengeneza content, lakini angalau itakuwa ni sekta ambayo wewe uko interested in. So that's the first thing. Okay? Kwa hiyo start with vitu ambavyo unajua au unavyopenda. Start what you know and what you love. Lakini pia a passion for a certain subject can sustain motivation and give you a unique perspective. Okay? Yaani ukiwa na passion na sehemu na kundi specific la watu au sector specific, itazidi kukupa motivation kila siku. Lakini pia Itakupa unique perspective ya hiyo biashara. Okay? Sasa ukitoka hapo utaangalia areas ambazo wewe una ujuzi mkubwa. Sasa hapa udaktari wako, ujuzi wako, unuma wako ndio unakuja kuleta hapa, au degree yako, vitu ulivyojifunza au vitu ulivyosoma zaidi kule kwenye professionalization stage tulivyoongelea ndio unaleta hapa. Lakini pia hatua ya pili ni ku research potential markets. Okay? Tunaangalia kwa ujuzi tulionao ni watu gani wanaweza wakatumia ujuzi wetu. Tunaweza tukaangalia wale watu tukaamua kufocus kwa wale watu. Okay? Kwa kufanya market research na kuangalia, je, watu gani ambao sasa hivi wanahitaji huduma zetu, tuna deal na hawa watu. Okay? Lakini pia tunaangalia competition kama tulivyosema, tunaangalia profit potential. Hii ni muhimu sana. Je, kwenye hii sekta kuna pesa? Hii biashara, watu wanaofanya hii biashara wanatengeneza pesa? Kwa sababu hii ni muhimu sana. Hii ni criteria muhimu sana, kwa sababu tusipo focus kwenye hii criteria, tutajikuta biashara yetu imeenda, lakini tutajikuta biashara yetu imeenda lakini hatutengenezi faida. Okay? Kwa sababu kama wateja wetu hawawezi kuafford huduma zetu, itakuwa ni changamoto. Lakini pia unaweza ukatengeneza unaweza ukaangalia sasa kwa mfano, unaweza ukaangalia kwa mfano, okay, ili kundi la wateja itakuwa vigumu wao kununua bidhaa yangu sasa hivi, lakini watanunua baadaye. Pia unaweza ukatengeneza mbinu ya namna hiyo kwamba unawapa hiyo huduma lakini watakulipa baadaye. Ndio maana kuna yale lipa kidogo kidogo, sijui utalipa baadaye, sijui hata benki inakupa pesa afu inataka mkopo ulipe baadaye baadaye. Kwa hiyo hiyo profit potential kama hawezi kuafford, kama hawawezi kununua, unaweza ukaangalia namna ya kuwawekea namna ya kulipa. Sababu pia ukiwekea namna ya kulipa inakufanya wawe stuck na wewe ili wazidi kuwa wateja wa muda mrefu. Lakini kama ni hivyo, itabidi uhakikishe kwamba labda hiyo bidhaa unayotoa ni bidhaa ambayo wanahitaji zaidi, which inabidi tutengeneze hiyo bidhaa. Okay? Now, ya tano, hatua ya tano ni una test hiyo idea yako. Okay? Unaweza ukatest hiyo idea. Unaweza ukaenda mtandaoni ukaanzisha biashara, ukairusha, ukaona okay, watu wanataka hii huduma au hawataki. Ukiona wanahitaji, basi unadeal nayo. Kwa hiyo hata kama ni bidhaa umeleta sokoni, kwanza una test, unaona watu watainunua hii bidhaa yangu. Kama hawainunui basi kuna changamoto hapo au kuna vitu zaidi vya kufanya. Sawa, unaweza uka develop version ndogo ya biashara ya hiyo huduma, uka develop okay, nasaidia watu kufanya hichi kitu, alafu watu ukaona watu wakitumia hiyo huduma wanasemaje. Okay? Kwa hiyo ukipata wateja wawili watatu, ujue kuna wateja wengine wa namna hiyo unaweza ukawapata. Kwa hiyo hicho ni muhimu sana. Lakini pia inabidi tuangalie feedback. Wale watu ambao tushawauzia wanasemaje? Kwa sababu mwanzoni unaweza ukajikuta kwamba okay, umeanzisha biashara alafu hauna uhakika kama hii biashara ndio yenyewe unataka kufanya. Kwa hiyo feedback kutoka kwa wateja wako na jinsi wanavyo behave, wanavyokuwa unawauzia, itatusaidia sisi kujua kama tuendelee na hao wateja au tubadilishe, tu pivot, tutafute wateja wengine. Lakini pia tutaangalia unique selling proposition. Sisi hii huduma tulioileta, hii huduma yetu inatatua changamoto kwa angle fulani specific ambayo competitors wetu hawawezi kutatua. Kwa hiyo ile pale itatufanya sisi tuwe special kidogo. Okay? Kwa hiyo hapo tutatengeneza offer yetu ambayo tukishatambua sasa hapa, tushatambua sasa watu tunaowauzia, wateja wetu, tushapata uelewa wote ambao tuko nao kichwani wa biashara ambayo bidhaa ambayo tunamuuzia mteja wetu, au huduma ambayo au brand ambayo tunataka tuitengeneze. Tunataka tutengeneze offer, tunataka tutengeneze kitu ambacho tunaleta sokoni au kitu tunachokuja kuuza. Hicho kitu tunakiita unique selling proposition au offer yetu. Okay? Sasa tutaongelea hivi punde namna ya kutengeneza offer, na hilo ni somo specific kabisa tofauti jinsi ya kutengeneza offer yetu. Lakini nataka uelewe hivyo. Hii kwamba tutafanya hivyo tukiwa tushajua tayari mteja tunayetaka tudili naye, watu wengine wanafanya vipi, competitors wetu wanafanyaje na vitu kama hizo.
Okay? Kwa hiyo pia nimekutengenezea hapa checklist ya jinsi ya ku select niche yako na kufanya niche analysis. Ndio hivyo utakavyofanya. Kwa hiyo ukihitaji hii utajua namna ya kufanya. Link ipo kwenye description. Click kwenye hiyo link, utajaza taarifa zako, nitakutumia nanilia namna ya kujiunga na hii consultation program. Okay? Now, twende kwenye sanaa yako, content yako. Content gani unatengeneza? Jinsi ya kutengeneza content. Tengenezaje content? Sababu kila mtu anaongelea tengeneza content. Content is king. Of course, content is king. Sasa tunatengeneza content gani kama una biashara mtandaoni? Tuangalie kwanza content, okay? Content is a strategic approach ya marketing ambayo ina focus kwenye kutengeneza na kudistribute valuable content, valuable information, okay? Ambayo tuna provide ile content consistently, kila siku tuna provide, okay? Ili tuweze kuwavutia wale wateja wetu. Lengo letu kama unasikiliza hii course kwa consecutive order, sijui niko sahihi, utagundua kwamba tukitengeneza content lengo letu ni kuwatoa wateja wetu kutoka kwenye kule wateja ambao hawajui chochote kuhusu sisi. Unakumbuka ile concept tunayokuelezea, wale wateja ambao hawajui chochote, wateja wa baridi, tunakuja mpaka wateja wa moto ambao wanataka wanunue. Okay? Now, ili tuweze kuwa attract hawa wateja, lazima tuelewe nature ya content na content ambayo tunataka tutengeneze. Okay? Sasa kuna vitu kadha wa kadha nikikutumia hii document yote, of course nitakutumia hii document yote, lakini ili uweze kufaidika na content tuelewe kwanza, okay? Cha kwanza tunabidi tuangalie target audience yetu. Hawa watu wetu ni watu wa aina gani? Wateja wetu ni wateja wa aina gani? Sasa tukishawaelewa wale wateja, kama tulivyofanya kule kwenye meditation stage, tunaelewa wateja wetu ni watu wa aina gani, okay? Wana umri gani, okay? Na ni vitu gani vinawakwaza hawa wateja wetu? Ni vitu gani kuhusu hii huduma yetu? Yaani kwa mfano kama wewe ni daktari wa macho, ni changamoto gani wanapitia za kimacho macho? Ni changamoto gani wanapitia za kilishelishe hawa watu? Tunazilist hata kama hizi changamoto, sijui nikuelezee, hata kama hizi changamoto hauwezi kuzitatua, zilist, zifahamu, okay? Tukishazifahamu hizo, tunajua okay, content tunazotengeneza tunakuwa tunatengeneza content za kuelezea wateja wetu namna ya kuishi maisha mazuri, kwa sababu kila mtu anataka either apate pesa nyingi, aishi maisha ya furaha, au awe na mahusiano mazuri. Hivyo vitu ni vitu ambavyo kila mtu anavihitaji. Kama ulielewa Maslow's hierarchy of needs, Maslow anasema kwamba mahitaji ya watu yanabadilika kulingana na mahitaji ambayo tayari wako nayo. Kwa hiyo kitu kinachotuongoza kwenye maisha ni malengo yetu au ubinadamu wetu na vitu tunavyovitaka. So kwa hiyo vitu ambavyo vitu vya muhimu sana vitakavyotusaidia ni cha kwanza ni wateja wetu ni wateja wa aina gani, lakini pia na malengo yetu sisi kama biashara. Biashara yetu ina malengo gani? Kama biashara yetu ina lengo la kupata wateja 10, tukitengeneza content tunataka tutengeneze content ambayo itawa attract wale aina ile ya wateja, alafu na tujue kabisa kwa kutumia hii content tutapata wateja kwa namna fulani. Sasa hivi vyote vitatokana na vision ambayo tumetengeneza pamoja na malengo yetu. Okay? Now, lazima utengeneze content ambazo zina value ndani yake. Hili neno tunalitumia sana kwenye hii space kwamba lazima utengeneze uwe na value, offer value. Hiyo value ni nini? Value ni sasa sijui kama umejifunza chochote kuhusu kwenye hii video. Kama umejifunza chochote kwenye hii video, hiyo ndo value unayokupatia. Na unajifunza kwa sababu hichi kitu hizi taarifa zitakusaidia wewe kwenye biashara yako. Kwa hiyo hizi taarifa ni valuable. Huenda bila labda ili uzipate zaidi, labda ulibidi uende shule au uende siku nyingine au ujaribu vitu na kujaribu na kujaribu na kufeli na kujaribu tena na kufeli. Kwa hiyo mimi napunguza ule muda na kupunguzia ule muda ambao ungeteseka kupata hizi taarifa, unakuja kuzipata. Au pia ukute ulikuwa unazielewa tayari, lakini kuna kitu fulani kadogo ambako labda umekaelewa zaidi. Kwa hiyo hiyo ni value.
Kwa hiyo unahakikisha kwamba ile content yako inagusia mahitaji ya wale watu, lakini pia changamoto wanazozipitia, lakini pia na interest zao, vitu wanavyovipenda wao. Okay? Kwa hiyo inabidi content zako ziwaoneshe suluhisho la changamoto zao, lakini pia utoe majibu ya maswali walionayo. Okay? Lakini pia uwape maelezo ya jinsi ya kufikia malengo yao. Yaani kwa mfano kama wewe ni daktari unawapa taarifa na elimu ya zaidi ya jinsi ya kuwa labda kama tuongelee afya ya kinywa, unaelezea zaidi jinsi ya kupata afya bora ya kinywa. Kama wewe ni mtu wa lishe, jinsi ya kupata lishe nzuri. Kwa hiyo tafuta namna kutokana na elimu ambayo uelewa ule wote ambao tumeupata kule kwenye professionalization stage, hatua ya kwanza wakati tunajipa PhD. Okay? Na kuna vitu vingi zaidi vya kuongelea hapa. Lakini kwenye hii hatua wakati tunatengeneza content pia kuna hii concept ya kufanya search engine optimization, kwamba tunataka mtu atakaye search vitu fulani kwenye social media, okay? Kwenye hii search tunataka mtu akisearch atupate sisi. Okay? Sasa tunafanyaje? Tuna optimize content zetu kwa ajili ya search engine optimization. Kwa kuelewa, tukimwelewa mteja wetu tutajua huyu mteja wetu akiwa na changamoto anaenda kusearch nini pale kwenye Google. Kwa hiyo au kwenye, kama sio Google, labda kwenye social media pale juu ana search nini. Tunataka akisearch atupate sisi. Okay? Kwa hiyo lazima tufanye utafiti, tuangalie okay, ni maneno gani mteja wetu anaweza aka search, na kisha tuna optimize social media zetu kwa ajili ya tukisearchiwa tupatikane. Okay? Hatua ya nne ni kutengeneza kutumia content kwa ajili ya kuwatunza wateja wetu vizuri. Okay? Tunatengeneza content kwa ajili ya kuwaelimisha zaidi ili wateja wetu warudi tena kupata ile taarifa zaidi, elimu zaidi na vitu kama hizo. Okay? Kwa hiyo hapa tunaweza kutengeneza vitu kama lead magnets. Lead magnets tutaziongelea zaidi kama utakuwa kwenye program, lakini yeah, ni content ambazo ni valuable. Kwa hiyo unampatia mteja kitu ambacho ni muhimu sana ambacho angekinunua, lakini unampatia tu bure ili baadaye aweze kuja kununua huduma yako au bidhaa yako ya muhimu. Lakini pia hatua ya tano ni tuna promote hizi content zetu kwenye mitandao ya kijamii. Okay, tuna promote hizi content zetu. Tuna promote hizi content zetu, tunazipromote. Tukishare kwenye social media, mteja wetu kule kokote atakapokuwa akikutana nazo atajua zinamhusu yeye na kuna mbinu sasa ya kufanya ile content ile content ambayo tumesambaza kwenye social media, mtu akiziona kuna vitu vya kufanya ili kufanya akiona ile content basi yule mteja atutafute. Okay? Tunabidi tuziweke zile content zetu zikae hivyo kwamba mteja wetu akitutafuta, akiona zile content akitutafuta, akiona zile content akajua zinamhusu yeye, atutafute sisi. Okay, tena Mark Benvix hapa. Mimi niko na edit hii video sasa. Nataka nikuelezee hivyo vitu ambavyo naona kabisa sijavielezea hapa. Huenda nitakuja kuvielezea kwa mtu ambaye tutafanya naye kazi, lakini nataka niviongeze hapa just for the sake of mtu ambaye ameangalia video mpaka hapa. Okay? Sasa unapokuwa unatengeneza content ya aina yoyote, ili mtu ambaye unataka aione ajue inamhusu yeye, yani yule target audience, yule target customer wetu, ili utengeneze content ambayo inamhusu yeye, cha kwanza kuna kitu kinaitwa hook. Hook ni dakika zile sekunde ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, sekunde chache za kwanza za ile video. Mtu unataka akiona imvutie, imvute yeye ajue kabisa hii video inamhusu yeye. Sasa hicho ndio kitu ninachotaka niongelee kwenye haka kipande ka hii video cha kwanza. Cha pili pia nimeongelea nini? Nimeongelea nini hapa? Nishasahau, ila ngoja nidili na hiyo. Nitarudi tena kwenye video nitaangalia. Sasa ile hook inaweza ikawa jina lake. Kwa mfano wewe ukiitwa jina lako, si unaitika? Kila mtu aga anapenda labda tuseme jina linalomhusu. Akiitwa jina, wewe mwanafunzi, anajua kabisa yeye ndo anaitwa. Kama yeye sio mwanafunzi haitiki, si ndio? Au wewe kijana mwenye miaka 25. Kwa hiyo kama ni video nikasema wewe kijana mwenye miaka 25, kwenye video nakuwa najua kabisa, kwenye social media nikiwa napita hivi naona wewe kijana mwenye miaka 25 au 26 au 30 au vyovyote vile ambavyo nitaweka ile kama kinamuhusu Target audience yangu, yule target audience yangu atajua okay, hii video inanihusu. Au kwa mfano tuseme mimi na target labda, nimetumia sana mfano wa usafi wa kinywa au afya ya kinywa. Kwa mfano nikisema kama meno yako yanasumbua, tayari mpaka hapo psychologically nishawa isolate watu, nisha focus kwa mtu ambaye yeyote yule ambaye ana changamoto ya meno au ana changamoto ya kinywa au kitu kama hicho. Okay? Kwa hiyo kama una target walimu, labda una bidhaa ambayo inahusu walimu au unatoa elimu kwa walimu au unatoa kuna solution fulani hivi ujasiriamali ulioufanya ambao mteja wako ni mwalimu, unaweza kusema, unaweza ukaanza na kama wewe ni mwalimu au mwalimu yeyote, yani unaanza tu, yani mtu kwa namna ambayo mteja anajikuta kisaikolojia shajua okay, hii video inamhusu, hii video hawezi kuiacha kwa sababu inamhusu. Okay? Okay, alafu kitu kingine nilichokiongelea ni kwamba mteja inabidi akiangalia content yako ajue cha kufanya ndani ya ile content. Kaendea, ndio ndicho kitu nilitaka niseme. Sasa hicho kitu ambacho kitamwambia au ako ka kipande ka content kanakomwambia mteja wako kitu cha kufanya anapogundua kwamba okay, hii video inanihusu mimi na huyu mtu kataja kwamba anaweza akanisaidia mimi, si ndio? Sasa napataje msaada wake, si ndio? Au nanunuaje hiyo bidhaa yake? Hiyo kitu tunaita call to action, na hii utakutana nayo kwenye hii video kama nitaiongelea, kwa sababu ndo bado niko na edit. Sasa ile call to action ndo kama kwa mfano, kama umeshasikia matangazo wanasema piga simu nambari sifuri ngapi au tembelea tovuti. Unajua ile ni call to action, ile ni very very important. It's more psychological kwa sababu wasipoweka ile, mteja atasikiliza tangazo, okay, hao watu wanatatua shida yangu ila hawajaniambia cha kufanya. Kwa hiyo it's more psychological. Mtu anakuambia tutembelee duka letu lililopo sehemu fulani au karibu ofisini zetu si au nipigie simu. Kwa hiyo unabidi umwambie mteja kitu cha kufanya kama umetengeneza video kwa hiyo format. Sasa nahisi ndio hicho nilitaka niongezee hapa. Okay? Haya, naendelea kuangalia video. Okay? Kwa hiyo hapa tutatumia mitandao ya kijamii, tutatumia social media, lakini pia tunaweza hapa hii hatua ndio tunaweza tukalipia matangazo. Okay? Tunaweza tukalipia matangazo. Tushatengeneza content, tunataka watu wazione, tunalipia tangazo. Sasa sijajua kama hivi wewe upo hapa kwa kutokana na tangazo la kulipia au la, sijui. Lakini huenda uko hapa kwa ajili ya tangazo la kulipia. Kama haupo basi tumshukuru Jehova kwamba matangazo yangu yanafanya kazi. Alright? Lakini pia tutaangalia sasa performance ya biashara yetu inaendaje. Tunabidi tupime ile content, zile content tulizotengeneza ziliperform vipi. Watu wanahisi kama kazi tu ni kutengeneza poster, kuweka na kuondoka. Hamna, lazima tuangalie okay, ile content tuliyoiweka imeperform vipi. Kama imeperform vizuri, tunataka tutengeneze content zaidi za namna ile. Kama haijaperform vizuri, tunai twist tena tuone kama itaperform, tunai twist tena kama tuone itaperform. Kama itaperform tunaiacha, tunaachana nayo, tunatafuta nyingine ambazo zitaperform. Okay? Kwa hiyo tunabidi tuangalie mbinu kadha wa kadha. Lakini pia hatua ya mwisho ni kutengeneza uhusiano na wateja wetu na kuongeza ile trust yetu na wateja wetu. Hivi vyote tunafanya kwa kuwasikiliza, kusikiliza comments zao, kupokea message zao, kama ni email, kama ni mtu wa email pia. Japo probability ni kubwa sana kwamba wateja wa Tanzania hawatumii sana email. Kwa hiyo message za WhatsApp pamoja na comments pamoja na DM zitatusaidia sana kubuild hiyo relationship au uhusiano wetu na trust. Okay? Lakini pia tunabidi tufanye tuwe consistent. Sio tu leo tupo, kesho hatupo, leo tupo, kesho hatupo. Lazima tutengeneze kitu ambacho kipo consistent as we go. Kwa hiyo kama ni mitandao ya kijamii tunajibizana nao kwenye comments. Na kwenye comments tunahakikisha kwamba zile comments zetu tunazi-anchor kwamba ikiwa ni comments tunaitumia kwa advantage yetu, kwamba tunataka mtu akicomment au mteja wetu tunataka awe upande wetu. Okay? Now, kwa hiyo hivi ndio vitu muhimu vya kuelewa. Okay? Vitu muhimu vya kuelewa. Vitu vingine vyote tutadili navyo kwenye program. So yeah. Sasa kwa faida yako sasa, content za aina gani za kutengeneza? Nataka nikuelezee saikolojia ya content ili ukielewa saikolojia ya content, wakati unatengeneza content Ujue hii content ni content ya aina gani, okay? Kumbuka yale makundi matatu ya wateja ambao bado hawajanunua: wateja wa baridi, wateja wa uvuguvugu na wateja wa moto, okay? Yale makundi matatu ya wateja yanatutengenezea kitu tunakiita funnel, kama ni kama chujio, kwamba kuna wale wateja ambao wataingia kule juu, watakuja kwenye biashara yako. Kuna wale wateja wengi wanakuja wanaulizia bei, wanaulizia sijui nini, lakini sio wote watakuja kununua mwisho wa siku. Sio wote ambao wateja wote watakao kuja kuelewa, kujifunza, kujua kuhusu biashara yako kwamba wote watanunua. Hapana. Kwa hiyo utakuta labda wateja 100,000 watajua kuhusu biashara yako, na kati ya hao wateja labda ni 1% watakuja labda tuseme ni 20% ya hao wateja watakuja kuulizia bei au nini. Wakishajifunza kuhusu biashara yako na nini, kati ya hao wateja unakuta ni asilimia labda 1 watanunua. Kwa hiyo kama kati ya 1% ya, ngoja tupige mahesabu pamoja hapa. Okay? 1%, and by the way, conversion rates za mitandaoni waga ni 1%. Kwa mfano hata Diamond akisema kesho anataka atengeneze show, ni kati ya followers wako unakuta 1% ndio watakuwa willing kununua ile show kwa bei yake. Kwa hiyo kama ni 20,000, tunataka mara 0.01 ni watu 200. Kama watu 200, tunataka watu 200 tuwavuzie hicho kitu chetu tunakiuza kwa shilingi 200,000. Okay? Tumetengeneza milioni 40. Okay? Kwa hiyo sasa kazi, jukumu letu itakuwa ni kuhakikisha kwamba tuna deal na hawa watu ambao tuna deal na watu kuiona biashara yetu as many as possible, ili tupate wateja zaidi, ili hao wote watakao kuja kuwa wateja wa kudumu wawe wengi. Ndio tunachokitaka, si ndio? Yaani ndio mahesabu ya biashara ya mtandaoni. Kwa sababu sasa sababu kubwa kwa nini wateja wataona biashara yako alafu ni wachache watakuja labda kuulizia bei na vitu kama hizo, alafu ni wachache watakuja kununua. Sababu kubwa ni vitu unavyovifanya kwenye hii safari ya huyu mteja. Vitu unavyovifanya kwenye safari ya huyu mteja ndio tunataka tudili navyo hapa. Kwa hiyo nataka nikupe break ya muda kadha wa kadha, alafu nitarudi hivi punde tutaongelea hivyo vitu. Okay. Now, karibu kwenye hii section, ambayo kwenye hii section au hii video au hii episode, chochote kile unavyoiangalia, hii tutaongelea sasa, tutaongelea kitu tunakiita marketing funnel. Wakati tunatangaza biashara yetu, tuna kama chujio la kuchuja hawa watu wanaoiona biashara yetu na kuielewa biashara yetu na mpaka wanakuja kununua. Sio wote watakaosikia kuhusu biashara yetu watakuja wanunue, sio wote, sio wote watakuja kuwa wateja wetu. Kwa hiyo tunawachuja vipi hawa wateja ili tupate wateja ambao wanatokea kwenye wanaelewa biashara yetu na tunapata wateja wengi ambao angalau wanakuja kununua biashara yetu. Okay? Niko napigiwa simu hapa, nitakuja kupokea baadaye. Sasa tuielewe kwanza funnel hii hapa. Okay? Okay, basi. Tuweke pale. Na hapa juu hii ndo funnel sasa. Nataka nikuelezee hii funnel. Hii funnel ni muhimu sana. Hii funnel ni chujio kwamba tuna hii stage ya kwanza ya awareness stage. Hapa ni watu wanaanza kuelewa kuhusu bidhaa yako. Wanaelewa kuhusu hichi kitu unachokileta sokoni. Wanakitambua. Ndio kwanza hawakijui, yani bado ni watu wa baridi. Wamekifahamu kwamba okay, jamaa anauza labda ni daktari au jamaa anasaidia kutibu pumu au anasaidia mama mjamzito aweze kupata lishe nzuri zaidi. Amejua, lakini bado hajawaza kwamba anataka anunue kutoka kwako. Kwa nini? Kwa sababu labda sio mteja wako au hakuamini au haoni kwamba atafaidika nayo. Kila mtu anakuwa na sababu zake hapa. Okay? Sasa huyu mtu kuna vitu tofauti tofauti vya kumtangazia mtu ambaye hajui chochote, ambaye ni wa baridi. Kwenye awareness stage ndio huyu mtu ambaye ni wa baridi kabisa, hajui chochote kuhusu bidhaa yetu. Baridi kabisa, hajui chochote. Sasa kuna mbinu za kuna aina ya content za kutengeneza kwa ajili ya kumtangazia huyu mtu. Okay? Kwenye consideration stage, hii ni hatua ambayo ni mteja wetu sasa ashajua, lakini sasa anaanza kuona okay, Hii biashara naweza nikanunua, sio leo, lakini naweza nikanunua. Sasa ili tumuongezee mshawasha wa kusema nataka ninunue sasa hivi, kwa sababu ndo tunaitaka. Huyu ni wa uvuguvugu kwenye consideration stage. Yule wa moto sasa ndo kwenye conversion stage. Sasa huyu naye tuna namna ya kumtangazia au kumfanya aje kununua. Kwa hiyo kwenye conversion stage tunamtoa yule mteja wa moto, tunambadilisha kuwa mteja ambaye amenunua, kuwa mteja wetu kabisa. Okay? Kwenye consideration stage hawa ndo wale ambao ni watu ambao bado hawajanunua, hawajawa wateja. Awareness stage ni mtu ambaye hajui kabisa kuhusu bidhaa, tunaanza kumuelimisha kuhusu bidhaa yetu. Okay? Kwa hiyo hizo ni hatua tatu tofauti za wateja ambao bado hawajanunua. Wale ambao hawajui chochote kuhusu biashara yetu, tunawaelimisha kuhusu biashara yetu. Wale ambao wanaelewa kuhusu biashara yetu lakini hawaiamini, labda wana sababu kwa nini bado hawajahisi kama wanataka wanunue. Alafu kuna hao ambao wanataka kununua. Okay? Alafu kuna hili kundi la watu ambao wameshanunua na tunataka wawe wateja wetu wa kudumu hawa. Sasa ndio ninachokuambia, sio wote ambao wanakuja kuifahamu kuhusu bidhaa yako watakuja kuifikiria bidhaa yako kama ni bidhaa ya maana. Na sio wote wanaoifikiria kama ni bidhaa ya maana watakuja kununua. Na sio wote watakaonunua watakuja kuwa wateja wa kudumu. Na sio wote watakao kuja kuwa wateja wa kudumu wataenda huko wakutangaze kwamba wameuona mkono wa Bwana. Okay? Now, hii ndo ninayotaka nahisi tumalizane nayo. Okay? Kwa hiyo hii concept tumeigawa katika maeneo matatu. Tuna juu, upande wa juu kwenye chujio hapa, top of the funnel, lakini katikati hapa, lakini pia na kwenye conversion hapa. Okay? Now, hii vitu nakuelezea ni muhimu sana kwa sababu tukianza kuingia kwenye technical ndio utakuja kunielewa. Okay? Sasa nataka tuende kwenye direct kwenye hizi. Kuna vitu vingi tu niliviongelea hapa ila tutavirudia. Ngoja tuongelee sasa top of the funnel kwa hawa wateja wa baridi. Baridi, okay, baridi. Wateja wa baridi. Okay? Okay? Wateja baridi. Wateja baridi. Okay? Sasa hawa wateja ni objective yetu ya biashara yetu kwa hawa wateja ni kutengeneza awareness na kuwapa elimu. Ndo nani yetu. Sio lengo letu, sio kwamba eti wanunue. Hamna. Yaani kama wateja hawakujui na unatengeneza content na lengo lako unataka wateja wanunue. Ni of course labda uwe umetengeneza content ambayo ni yenyewe, uwe na landing page ambayo ni yenyewe. Kwa hiyo hiyo ni challenge. Okay? Kwa hiyo kwenye hii hatua mara nyingi wateja wanakuwa hawajui chochote kuhusu biashara yako, kwa sababu kumbuka hapa tuna deal na wale wateja ambao tayari tushajua kabisa kwamba hawa wateja ndio tunaowalenga. Tushajua kabisa wana changamoto, lakini hawajui kuhusu sisi kwamba ndio tunaenda kutatua changamoto yao. Kule tulivyokuwa tunafanya customer analysis, tulijua kabisa ni aina gani ya wateja, tukaelewa changamoto zao, tukaelewa kila kitu. Hapa sio kazi hiyo, sio kazi tunayoifanya hapa. Hapa kazi yetu ni kuwafanya wale wateja ambao tayari tunajua wana changamoto, tunataka tuwaelimishe kwamba kuhusu sisi, kuhusu bidhaa tunayotoa na kuwaelimisha kuhusu changamoto yao, ili wajue kwamba sisi ndio tunaenda kutatua changamoto yao. Okay? Now, kwa hiyo hawa jamaa waga wanatafuta sana sana hawa watu waga wanatafuta content ambazo zinaongelea tu vitu vya kawaida vya uelewa kwamba jinsi ya kufanya nini, jinsi ya sijui, yani kwa mfano kama unatengeneza website na website yako taarifa utakazoziweka hapa ni elimu ya jinsi ya kufanya nini, jinsi ya kufanya nini, jinsi ya kufanya nini. Okay? Sio unanielewa? Naomba unielezee kwenye comments kama unanielewa. Okay? Kwa hiyo ukitengeneza video, ukitengeneza vitabu, ukitengeneza nini, sana sana utakuwa unaelezea jinsi ya kufanya vitu. Auelezei au ambii okay, tunauza sijui nini, njoo ununue, njoo ununue hii bidhaa. Kwa mfano, okay, mimi napenda mazoezi. Kwa hiyo nina hii ni pre-workout. Okay? Kwa hiyo kampuni inayouza pre-workout ili nipate mimi ambaye nipo kwenye awareness stage, kwa mfano nipo kwenye awareness stage, itakachofanya ni itatengeneza blog mtandaoni kuelezea jinsi ya labda jinsi ya kutumia vizuri pre-workout, alafu pia pre-workout inasaidia nini. Umeona? Nataka tu nipate uelewa, nipate elimu, ndo kazi yangu.
Nataka tu nipate elimu. Kwa hiyo watatengeneza blog post ambayo ile blog post mimi nikienda ku Google kitu itakuja kule. Kumbuka tushaongelea search engine optimization kwamba unataka mtu akisearch kitu pale akupate wewe, awe na uwezekano mkubwa wa kukupata wewe. Kwa hiyo nikienda kusearch pale jinsi ya kutumia, labda kama wewe ni daktari tuseme una deal na afya ya mama na afya ya mwanamke tuseme. Hivi ipo hiyo. Kila mtu inabidi awe na afya. Kwa hiyo kama unatengeneza kitu ambacho kina deal na mtu specific, utatumia hivyo vitu kama jinsi ya kufanya nini, jinsi ya kufanya nini, okay? Umuhimu wa vitu fulani, umuhimu wa sijui kufanya nini. Yaani hapo unamuelimisha tu, haumuuzi kitu, unamuelimisha. Okay? Sasa akishaingia atakuja kuona okay, huyu jamaa anaelewa kuhusu hichi kitu. Sasa hii changamoto yangu huyu jamaa anaweza akanisaidia kuitatua. Anielezee kwanza. Kwa hiyo atakufuata labda kwenye bio, ataona, atagundua oh, ndo huyu mtu amepita, ameona content. Baada ya kuona ile content kwenye social media, ndo sasa ameshagundua oh, ndo huyu mtu anayetatua changamoto zangu. Na kwa kuwa umeshamuelezea tayari kuhusu umuhimu wa kitu fulani, kichwani mwake atakutrust zaidi, kwa sababu lengo letu sisi ni kutengeneza more trust, si ndio? Kwa hiyo aina ya content ni kama hizo, unatengeneza post za Twitter za blog, au blog posts, unatengeneza infographics za kufundisha vitu, unatengeneza video za kuelimisha, unatengeneza vitabu, unatengeneza vitu kadha wa kadha, na tutaviongelea kama utahitaji msaada kwenye hii section, then nimekuwekea link hapo, unaweza ukajaza form kama unataka kujiunga kwenye program. Yeah, lakini hatua ya pili ni level ya pili ni pale katikati kwenye ili chujio letu tuliloliongelea, okay? Kwenye hapa watu ambao tayari wanajua wateja vuguvugu, wateja vuguvugu, okay? Hawa wateja vuguvugu ni wateja ambao hawajui, yaani wanajua kuhusu biashara yetu, lakini bado wanafikiria bado, yani hawajaamua kununua, wanatufikiria, wanatuconsider, wako kwenye consideration stage, okay? Sasa kwenye hii hatua wateja wetu tutakachofanya ni, tunachotaka ni cha kwanza kwenye hii hatua nataka ujue kwamba hawa wateja wanaielewa changamoto yao tayari na wanaelewa kwamba sisi tunaweza tukatatua changamoto yao. Sasa wanachoulizia ni kuna masuluhisho ya aina gani yanayoweza kutatua hiyo changamoto yao. Okay? Yaani bado wao wako kwenye kufikiria solution au kwenye kufikiria solution, kufikiria watu wanaoweza kutatua changamoto zao. Kwa hiyo kama ni wewe tayari washajua kama ni wewe, wanakushindanisha kichwani mwao subconsciously, wanakushindanisha wewe pamoja na competitors wako. Kwa hiyo hapa kazi unayofanya ni kuwanacha, ni kama kuwatunza vizuri, okay? Now hapa ndo inabidi utoe content ambazo ni more detailed, kama vile unatoa case study, unatoa jinsi nanili labda content za kuwa guide jinsi ya kufanya vitu, zile reports za tafiti pamoja na nini. Lakini pia unaweza ukawapa charts za kushindanisha vitu, lakini pia unaweza ukawapa pia na sample, okay? Mfano Netflix wakija wanakupigisha sample ya ile free trial ya mwezi hivi hivi bado ipo Netflix? Nahisi hamna tena. Hamna tena. Kwa hiyo kwa sababu washapata watu wengi sasa hivi. Watu walikuwa wanafungua ile free trial, free trial tena, free trial tena nyingine na email tofauti. Okay? Kwa hiyo kama hautatumia email, which nahisi kama hautatumia sana email, lakini ujue email waga zinasaidia sana. Sasa kusubstitute email waga tunatumia sana Twitter, kwa sababu Twitter ni sehemu ambayo unaandika zaidi, mtu anaweza akaenda akasoma, akachukua muda wake akasoma zaidi. So yeah, kwa hiyo hapa ndo tunatengeneza content ambazo zipo special kwa ajili kuwapeleka hawa watu kwenye kufanya maamuzi. Okay? Now tukishamaliza hapo tuna hatua ya kundi la hao wateja sasa, wateja wa moto sasa. Hawa wateja ambao tayari wako wanaelewa changamoto, okay? Wanaelewa changamoto na wapo tayari kufanya manunuzi. Sasa Najua unajiuliza sasa, kama mtu yupo tayari kufanya manunuzi, kwa nini tutengeneze content za aina hiyo? Utayari wa kufanya manunuzi upo kichwani. Mteja hakwambii kwamba nipo tayari kufanya manunuzi. Yaani utayari wa mteja kufanya manunuzi upo kichwani mwake. Kwa hiyo content tunazotengeneza zinabidi zidili na wateja wa hawa wateja wa moto. Okay? Wateja wa moto. Wateja wa moto. Okay? Hawa ni wateja ambao tunawataka hawa. Okay? Sasa hawa wateja ndio tuna convert kuwa wateja wetu, na huyu mteja tushamtunza vizuri kupitia hizi hatua. Sasa kitu kinachofuata, wanachotaka ni wawe na uhakika kwamba hii huduma kweli inafanya kazi. Wanataka waone wateja wengine wamesemaje, wanaweza wakaelezea kuhusu modo za jinsi wanavyolipia, lakini pia taarifa zaidi kuhusu hiyo bidhaa unayouza. Okay? Lakini pia wanataka kwa mfano kama unataka uwape huduma ya moja kwa moja, wanataka waelewe zaidi. Okay? Which by the way, mpaka kwenye hii hatua nataka uelewe kama unataka kupata consultation zaidi kutoka kwangu mimi na wewe tukishirikiana kutengeneza hiyo brand yako. Tuna community moja online, yeah, school community ambayo gharama yake ni $27 kwa mwezi. Lakini pia kila hatua ambayo utakuwa unapata challenge kwenye hizi hatua yote, kuanzia meditation stage kule juu, wakati tunaelewa biashara, tunaelewa, tunatengeneza brand yetu, lakini pia tunamuelewa mteja wetu, tunamchambua competitor. Vyote hivyo tutafanya pamoja, lakini kila wiki tutakuwa na vikao vya pamoja mimi na wewe kwa ajili ya kuchambua hii biashara. Lakini pia tutakuwa na wafanyabiashara wengine au wajasiriamali wengine kama wewe ambao wao kwenye hizi communities na wanatengeneza biashara zao mtandaoni. Wao watakuwa wanashare pia experience ambazo wanapitia au wana strategy wanazotumia kupata wateja zaidi. Lakini pia ukiwa na maswali, mimi ndo nitakuwa sasa direct, sasa utakuwa unanipata na kujibu face to face au one on one au something like that. But anyway, kwa hiyo ukihitaji, link ndio ipo kwenye description, utajaza taarifa zako, au kama unataka kuingia direct then utanifuata Instagram, jina langu Mark Benvix, utajiunga kwenye hiyo community. Okay? So anyway, kwa mfano kwenye hii stage sasa, kwenye hii stage tukipata ushakutana na content ambazo mtu anakupa discount. Kwa mfano unaenda kwenye website, alafu kwenye ile website wanakuambia hey, ukitumia kodi fulani, ile kodi itakupa punguzo la asilimia fulani. Okay? Yule kwa sababu yule mteja kama, and by the way, mteja ambaye ushajua anaweza akanunua bidhaa yako, kama ukimtangazia mara ya kwanza, huyo mteja anaweza akakuamini right away akanunua bila kuanza kusumbuka, yani bila kuanza kusumbuka, bila kuanza kusema okay, anapita kwenye awareness stage, anaenda kwenye consideration stage. Unaweza ukamtangazia tu siku ya kwanza akakutafuta na akanunua na ukatengeneza pesa. Okay? Lakini sasa kuna ili tuweze kutengeneza, ili tuweze kumsaidia mteja ambaye bado ana changamoto, ana wasiwasi kuhusu biashara yetu. Content tunazotengeneza zinabidi zimsaidie huyu mteja kutoka kwenye hilo kundi la watu wanaofikiria kwenda kwenye kufanya maamuzi. Okay? Kwa hiyo mteja anachohitaji sasa hivi ni ile kusukumwa tu kidogo. Okay? Kusukumwa hivi kidogo, nenda kanunue. Wewe unajua ulikuwa ukisukumwa tulivyokuwa shule, ulikuwa kwa mfano unampenda dem fulani hivi, masera wanakujua kabisa, unampenda kila siku, unamsema, unamuongelea huyo dem. Wakikuona muda fulani unatembea, unamkaribia huyo dem, unakusukuma ili dem akuulize, wewe mbona, conversation ianze. Okay? Sasa kati ya hivyo vitu pamoja ni kati ya vitu ambavyo unaweza ukafanya kwenye hii stage ni tunatoa demonstration za bidhaa zetu, tunatoa testimonials, okay? Which kama tukifanya kazi pamoja, kuna njia ambazo, kuna strategy kadha wa kadha ambazo tunaweza tukafanya katika kufanya hivi vitu, kama kutengeneza customer testimonial, kupata reviews za wateja, kutengeneza pricing models na bei ambazo ni nzuri sana. Lakini pia Kutoa product information ambayo ni detailed kiasi kwamba anataka, lakini pia kumuonesha hivyo vitu vingine. Lakini pia hapa tunatengeneza content ambazo ni directly za kuuza. Okay, kuna content ambazo unatengeneza ambazo ni directly zinaenda kuuza kwa mteja, au content ambazo zinatoa offer kwa wateja, au content ambazo zina za promotion au deal kama hizo. Lengo letu ni kuwasaidia wale wateja ambao tayari wanafikiria kuhusu kununua, waje kununua. Wakishaona offer, hey, kuna offer na nilikuwa nataka ninunue hichi kitu, na ananunua. Okay? Now, mpaka hapa naomba unielezee kama umejifunza chochote. Tafadhali, tafadhali, okay, kama unaweza kwenye comments hapo nielezee kama umejifunza chochote, nielezee ulichojifunza, au pia ukifika kama umefika sehemu kwenye video unaweza ukatumia ukaangalia muda fulani kwenye dakika fulani mpaka dakika fulani umejifunza kitu fulani, unaweza ukaandika kwenye comments. Sijui mimi nahisi hiyo mtu mwingine akija akaangalia hii video akakuta comment yako, anaweza akaja pia naye akajifunza. Kwa hiyo nitafurahi sana kama ukisema hivyo, ukifanya hivyo. Okay? Kwa hiyo hivi vitu ni muhimu sana kufanya na ni muhimu sana kutrack, na ukishavitrack hivyo vitu vyote vitatusaidia sisi kujua aina ya content tunayotengeneza na jinsi ya kuformat hiyo content na taarifa tushapata taarifa gani za kutengeneza content, kwa sababu tulikuwa kule kwenye professionalization stage wakati tunaelewa zaidi taarifa zaidi au elimu zaidi ya kupata. Okay? Yeah, now nahisi hapo tumemalizana na content na hivyo twende tuongelee offer sasa. Okay? Tuongelee offer. Okay? Now kwenye hii section au hii episode, sijui kama unaangalia vipi, lakini kwenye hii section au hii episode tutaongelea offer na jinsi ya kutengeneza offer yako. Na hii concept ni muhimu sana mimi nikuelezee pole pole. Okay? Kwa hiyo nitakaa hivi ili nihakikishe kila kitu tunachokuelezea kina make sense kwako. Mimi nilikuja nikaangalia ile movie moja inaitwa ya Godfather, okay? Movie ya Godfather. Nilipoangalia ile movie ya Godfather nikasema, huyu Godfather mbona watu wananunua kutoka kwake bila usumbufu? Sasa yeye ndo hiyo concept mpaka sasa hivi tunaitumia inaitwa the Godfather offer, okay? Godfather offer ni proposition ambayo unampa mtu ambayo inamfanya aone kabisa kweli hii lazima anunue. Kwa hiyo kwa offer unayompatia lazima anunue, okay? Sasa kwenye movie anasema kwamba I'm going to make him an offer he can't refuse. Yaani ni mtu anakupa offer ambayo huwezi kuikataa kutokana na kwamba ile offer yake ni ya moto, ni noma. Okay? Sasa ili tutengeneze offer nzuri, kuna vitu kadha wa kadha tunabidi tuvifanye. Cha kwanza, inabidi tuwaelewe vizuri wateja wetu. Ndio maana kule kwenye meditation stage, kama unaangalia hii video consecutively, meditation stage tunamtambua vizuri mteja wetu, tunamuelewa vizuri competitor wetu, lakini pia tunaangalia hii huduma tunayoitoa au hizi talents zetu zitamsaidia nini. Kwa hiyo tukimuelewa vizuri mteja wetu, tutaelewa mahitaji ya huyu mteja wetu na pain points ili tuweze kumtarget na kuweka maongezi yetu vizuri. Okay? Kwa sababu mteja wetu akiwa ananunua bidhaa au huduma yetu, yeye anachoangalia ni changamoto anazotatuliwa. Okay? Yeye haangalii tu kwamba kanunua, anaangalia changamoto anazotatuliwa. Okay? Cha pili, tunachambua bidhaa yetu na thamani ya huduma yetu. Tunaichambua, tunaongelea hii ina thamani gani? Okay? Tunaangalia ni vitu gani vinaifanya hii huduma yetu au bidhaa yetu iwe na utofauti kwenye soko. Okay? Alafu pia tunaichambua tuone, okay, ina thamani gani sasa hii kitu. Okay? Sababu tukiangalia tukaona thamani ilionayo, tunapata sababu kwa nini mteja inabidi anunue na kwa nini tunabidi tumshawishi mteja anunue. Hiyo itatufanya tuwe na push ndani yetu ya ideas au concepts tutakazotumia kumwelezea mteja, kumconvince anunue bidhaa yetu. Sawa? Tukishatoka hapo tunaelewa, okay. Tunabidi tuongeze thamani ile tunaita perceived value. Sasa hapa naomba nikuelezee kitu. Thamani ya kitu haipo kwenye kile kitu. Narudia tena. Thamani ya bidhaa au huduma haipo ndani ya ile huduma. Thamani ya huduma au bidhaa Ipo ndani ya jinsi ambavyo ile huduma itatumika na jinsi itakavyotatua changamoto za watu. Naomba nirudie. Hivi vitu vyote ulivyojifunza hapa havina thamani hata kidogo. Havina thamani hata kidogo. Yaani thamani yake itakuwa kwenye jinsi hivi vitu vitakavyokusaidia. Kama hivi vitu haviwezi kukusaidia chochote, basi havina thamani. Sasa hiyo ni maumivu sana kwangu kama nitatengeneza kwa mfano content ya namna hii, alafu isikufaidishe, isikufundishe chochote. Okay? Ina maana haina thamani yoyote. Lakini kama inaenda kukusaidia, ina maana huo msaada utakaopata kutokana na content yangu ndo value. Okay? Now, wakati unatengeneza hivyo lazima ufanye ile hii content yako iwe na bonus. Uweke bonus kadha wa kadha. Unaweza kuweka bonus, unaweza kuweka baadhi ya values ambazo ni vitu ambavyo ni vitamsaidia mteja katika hiyo nanilia. Kwa mfano kama unamsaidia kwenye afya ya kinywa, labda unamsaidia, tuongelee kitu cha maana, kitu ambacho kina make sense. Let's say na marafiki zangu ambao ni therapists, okay? Ma therapists, okay? Na nimewanunulia hadi vitabu. Nimewanunulia hadi vitabu. Okay. Nimewanunulia vitabu kama hivi. So na pamoja na vitabu vingine. Sasa hao wateja wangu ambao mimi nafanya nao kazi wanao deal na saikolojia, kwa mfano, anaweza akasema nakufanyia therapy, kwa mfano, nakufanyia therapy ya therapy, let's say nakufanyia therapy, labda tunakutana mara moja kwa wiki, gharama yake ni shilingi 50,000 kila session. Okay? Sasa mtu anaweza kaona, 50,000 kila session, na mbona hiyo ni changamoto. Sasa what if nikamwongezea, okay, na 50,000 kila mwezi, lakini baada ya hapo utakuwa na namba yangu kwenye simu yako, utakuwa unaweza kuwa unanitumia maswali ukiwa unapata maswali kichwani. Nitakutumia, nitakupa vitabu vya kusoma, wewe unaenda huko unasoma, labda sijui kama atasema hivyo, ila alafu nitakuwa nakupatia sijui kitu gani, nitakuwa nakupatia sijui kitu gani kingine. Umeona? Hivyo package yote inafanya hivyo vitu viwe na thamani kubwa sana. Okay? Kwa hiyo hiyo thamani ndo mtu anayonunua, ndo mtu anaweza kuwa willing kutoa pesa yake kununua, kuliko kama ukiwa umekuja mtandaoni unasema, mimi natibu macho au natibu tezi dume. Kwa hiyo watu wenye tezi dume jamani njooni. Kwanza hapo hiyo ni changamoto. Okay? Sasa sijui unanielewa ninachokisema, which tutaongelea zaidi ndani ya kutengeneza hizi kuongeza value na nini as we go, lakini kwa sababu pia hata mimi pia hii video pia najua watu wataiangalia, kuna watu ambao wataiangalia lakini hawatakuja kuwa wateja wangu, na hao ambao hawatakuja kuwa wateja wangu ndio nao watengenezea hii ili waende huko watakapoenda watumie hivi vitu ninavyowaelezea. Okay? Watumie. Lakini tukifanya kazi pamoja, obvious tutafanya pamoja, utaniuliza, tutafanya tutachambua ofa yako, then tutaleta ofa yako ambayo ni ofa ambayo soko litaipokea au wateja wataipokea. Okay? Lakini pia inabidi umpunguzie mteja risk. Mteja akiwa anaiona hiyo huduma yako asione kama ni risk kwake. Asione kama ni risk kwake. Okay? Lakini pia inabidi uoptimize bei. Unajua bei ya kitu ni marketing strategy. Hii tutaiongelea siku nyingine, lakini bei ya kitu ni marketing strategy. Ukiona kitu bei yake ni shilingi 10,000, unajua kabisa huyu jamaa alikuwa na wai. Ila kwa mfano ukakuta ni shilingi 15,100. Okay? Au shilingi 15,900. Inaonekana kabisa hichi kitu mpaka kimekuja 15,900 kuna sababu. Kwa hiyo huyo mtu anaweza kichwani mwake ajue kabisa hawa ni vigumu kubagain nao. Lakini kama ni 10,000 mtu anajua nipunguzie bana hiyo 9,000. Okay? Lakini tukishatoka hapo tunaangalia unabidi ucommunicate clearly hiyo ofa yako. Tunachoongelea hiyo ni ofa yako. Okay? Ofa yako inabidi ofa yako jinsi unavyoiwasilisha. Kwa sababu kichwani mwa mteja wako, kichwani mwa mteja wako kichwani mwake yeye Anafanya maamuzi kulingana na data anazopokea kwa huu muda. Kwa hiyo ukiwasilisha huduma yako ovyo ovyo, labda kwa mfano unamuuzia kitu cha milioni cha 200,000, alafu unamwambia, "Ah, mimi ni therapist na kusaidia kufanya na nitakusaidia kufanyia therapy kwa session moja kwa shilingi 50,000." Alafu akwambia, "50,000?" Naambia, "Ndio, ndio." Naambia, "Ah, basi." Lakini ukimwambia, "Sikiliza," afu ukamuonesha sasa ile ofa nzima kwa jinsi unavyo communicate ile ofa, ukamuonesha kichwani mwake ili aone ile value nzima atakayoipata, hiyo itamfanya aone kweli ile kitu kina thamani ile, kuliko kama ukienda tu kwa vile ambavyo tumeongelea opposite ya hiyo tunayoongelea. Okay, kwa hiyo lazima unaweza ukaonesha jinsi ambavyo watu wengine imewasaidia. Unaweza ukaongea kuhusu watu wengine ambao umefanya nao kazi, lakini pia unaweza ukatumia call to actions. Call to action ni maneno ambayo unatumia kumwambia mteja kitu cha kufanya. Kwa mfano, kama umeangalia hii series kwa muda wote, nilikuwa nikikwambia, jamani, kuna link ipo kwenye description, click hiyo link. Haya maneno mimi nayokwambia ni call to action, na kuambia kitu cha kufanya. Kwa hiyo mteja wako lazima umwambie ili apate ofa yako inabidi afanyeje. Lakini pia inabidi utest na urefine hiyo ofa yako. Okay? Which by the way, ukijiunga ukiwa, kama utakuwa kama utahitaji msaada wa kuelewa hizi hii call to action na jinsi ya kuambia wateja wako wafanye kitu unachotaka kufanya, tunaweza tukaongelea, tutaongelea kwenye nini inayofuata, tutaongelea kwenye inayofuata au utakuwa ndo mwisho, sijui kwa sababu sijui, lakini ndo hivyo, unabidi uwaelezee wateja wako kitu ambacho unataka wafanye. Okay? Kitu kingine ni kufanya testing. Hiyo ofa yako lazima uitest. Tunaitest hiyo ofa yako tuone tubadilishe nini, tuoneshe nini, tubadilishe nini. Kwa hiyo kwa vitu vyote ambavyo unauza, mteja wako ana react kulingana na jinsi ambavyo umeweka ile ofa yako. Kwa hiyo tukiona hatupati wateja, tunabadilisha labda positioning au tunabadilisha offer au tunaangalia kitu cha kubadilisha. Okay? Kwa hiyo yeah. Kwa hiyo mimi nakukaribisha sana ujiunge kwenye hii consultation program kama unataka kutengeneza brand yako au biashara yako mtandaoni na upate wateja, na unaweza ukajiunga muda wowote. Link ipo kwenye description, tutakutumia hizo taarifa zaidi. Na ukishamaliza kujaza hiyo form utapata link ya kujiunga kwenye hiyo program. Ukishajiunga unaweza ukajiondoa muda wote unaotaka. Yeah. So nakukaribisha sana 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 sana. Nahisi kama mpaka hapa utakuwa ushapata namna ya kuelewa namna ya kutengeneza biashara yako mtandaoni. Unless kama una swali, kama hauna swali, mimi naomba niishie hapa. Lakini as we go then tutaongelea vitu kadha wa kadha. Tutaongelea jinsi ya kutengeneza hizi call to action, jinsi ya kufanya copywriting, kutengeneza caption nzuri. Tutaongelea jinsi ya kutengeneza zile lead magnets na kuwapata wateja vizuri zaidi. Na usiniambie kwamba haiwezekani kwa Watanzania, kwa sababu mimi nimefanya pamoja na wateja wangu wamefanya. So lakini pia tutaongelea customer relationship management. Okay? Uhusiano wako na wateja, kwa sababu tunataka tukishampata mteja sasa tunataka tutengeneze uhusiano mzuri na wale wateja wetu. Okay? Na tunafanyaje? Kuna vitu vya kufanya hapa. So lakini pia na systems, tuongelea business systems za kuwa nazo ambazo hizi systems zitatufanya iwe rahisi sana sisi kutengeneza biashara yetu. Tukishatoka hapo tutaongelea analytics, je, vitu vya kuanalyze ili tuweze kubadilisha kila siku. Yeah. So far nahisi kama basi nahisi kama tumeelewana, okay? So hii ni account yangu ya Instagram, jina langu Mark Benvix, na tafadhali naomba unifollow Instagram. Naomba sana sana unifollow Instagram na Twitter pia. Follow Instagram na Twitter. Instagram nitaacha link kwenda kwenye Twitter yangu, tafadhali naomba sana unifollow. Yeah. Kwa hiyo ndugu yangu karibu sana. Kama una swali acha swali kwenye comments. Kama unataka kujiunga kwenye program kama nilivyokuelezea, kama unataka kujiunga kwenye program then Kwenye program ni private group ambayo hilo group letu la watu binafsi tuko nalo hilo group. Hilo group tunakuwa kila wiki tuna share vitu tunavyojifunza kutokana na biashara zetu mtandaoni, wateja wetu wanavyofanya na vitu ambavyo tunaweza tukafanya kupata wateja zaidi. Tuna share tu hizi experiences, okay? Lakini pia wateja ambao wana biashara ambazo ni zina changamoto yoyote, wana share changamoto zao. Alafu sana sana mimi waga naenda huko natafanya utafiti na test na kutestua, alafu narudi na nawapa feedback. Lakini pia kama kuna strategy ambayo inafanya kazi kwa mmoja wa wafanyabiashara wenzetu, tunajaribu kuirefine na kuileta kwenye biashara ambazo tunafanya sisi. Kwa hiyo nakukaribisha sana. Link ipo kwenye description. Click hiyo link, jaza taarifa zako. Ukimaliza kujaza hizo taarifa then utapata link ambayo inakupeleka kwenye madarasa yetu, then utaendelea from there. Sasa nashukuru sana kwa kuangalia hii video, nashukuru sana kwa kuangalia hii course kama umeattend hii course kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nashukuru sana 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 sana. Kama umejifunza kitu tafadhali usisahau kunielezea kwenye comments. Lakini pia kwa kuwa sijui kama hii nimeitoa bure, sijui kama umeilipia, lakini kwa kuwa ipo hapa, na kuomba basi ushare na mtu mwingine ambaye unataka jifunze. Lengo langu mimi ni mtu apate hii elimu bure kama anataka kujifunza. Kama other than that, nakushukuru sana kwa kuangalia hii. Tutaonana tena, tutaonana kwenye group kule kwenye private groups. Yep. Nashukuru sana. Nashukuru sana. Okay? Usisahau jamani kusubscribe na kulike na comment na kufanya vitu. Usisahau, okay?